Kudumu katika kuomba. 5:17 inasema, Thesalonike wa kwanza 5:17, Biblia inasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Japo kwenye kufunga kuna njaa, lakini kama mtu ukiweza, nakwambia hata nyongo ya tumboni itakubali, itasema kwa kweli leo wameninyima chakula. Hata utumbo utasema wameninyima chakula, lakini roho inahuika, inakuwa na nguvu, unakuwa na nguvu za kiroho, unakuwa na nguvu za kiroho. Ukishinda bila kula au masaa 24 au 36 au 48 au 72, kwa maana siku tatu, siku mbili 48, siku tatu 72. Harufu ya chakula hata kama ni mtawapia unaisikia, maana yake unakuwa karibu na Mungu zaidi kuliko kushiba, unakuwa kimwili zaidi. Kama kuna hitaji limeshindikana, ni lazima udumu katika kuliombea hili. La pili, shetani ndiye adui yetu. Maombi yatatulinda na yule mwovu. Tuangalie Petro wa kwanza 5:8 na Mathayo 6:13. Shetani ndiye adui yetu. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 5:8. Muwe na kiasi na kukesha. Narudia tena, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu amumeze, amumeze. Muwe na kiasi na kukesha katika sala, japo usingizi upo, lakini tuombe. Mimi huwa naombaga mara nyingi sana usiku. Sasa kuna mwenzangu ananiuliza, mbona baba, mbona tena uliomba? Kwani Mungu anachoka? Chakula huwa naombea, naanza kukila hata mara mbili, nikiongea mara mbili mara tatu. Nakumbushwa na mwenzangu, mbona unaombea chakula umeshakiombea? Naambia kwani Mungu anachoka? Wanayechoka ni wanadamu. Hata chakula nilichokula jana usiku nilikiombea mara mbili. Kwenye hotipoti niliombea, wakati wa mezani naanza kukimega nikakiombea, niliombea mara mbili. Hata juzi niliombea mara mbili. Kwa hiyo mimi sichoki, nishazoea, ni mdomo nimezoea, roho yangu imezoea, na kichezacho moyo ndicho kitokacho katika moyo. Ndani ya moyo kile kinachotoka ambacho kiko ndani ya moyo ndicho kinachotoka. Kwa hiyo nitaomba mara nyingi sana. Kwa hata usiku wa manane naweza nikaamka nikaomba tena tena na tena. Aya, Mathayo 6:13. Mathayo 6:13. Tuangalie. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu na kama sisi tuwasamehe wadeni wetu. 13 nasema, na usitie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Na usitutie majaribuni. Yaani yupo shetani anaomba ridhaa ya kutuchambulia, ya kutupeleka kulia na kushoto, ya kututia magonjwa, ya kututia mapele, ya kututia uchovu, ya kutupa uadui wa kila aina, kufanyia uadui wa kila aina. Lakini Bwana yuko tayari kutusaidia, kutuondoa katika uovu ule wa mwovu shetani. Jambo la tatu, tunapomwomba tukemee dhambi ili haki itendeke. Kemea utekaji na uuaji, yani upotoshaji wa watu, watu wanaopotea. Leo tunapoomba tukemee dhambi ili haki itendeke. Kemea utekaji wa watu wasiojulikana, magari meusi yakemee, Mtanzania mwenzangu.
Kemea mwanadamu mwenzangu uliyoko nchi yeyote, kemea uuaji, kemea ushirikina, kemea. Unapoingia katika maombi, kemea hata uadui huo wa shetani, uuaji, ubakaji, utesaji, hata machafuko ya vita kwenye chaguzi mbalimbali zinazokwenda vibaya. Kemea yote hayo, kemea yote hayo. Watu wanakufa bila sababu. Kemea hicho kitu katika maombi yako, kemea, kemea. Nne, maombi yasiyokoma tuyaone kama imani au tuyafanye kama imani. Maombi yasiyokoma, kila siku maombi, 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 maombi. Baba tusaidie, Mungu tusaidie, Yesu tusaidie, Mfalme tusaidie katika hili na lile na lile na lile na lile, tusaidie. Yataje mwenyewe, nisikutajie mimi, yataje mwenyewe. Taja wewe mwenyewe hitaji lako, litaje, nisikutajie mimi. Najua wewe unayo mahitaji mengine mengi ambayo hata mimi siyajui ulionayo wewe, lakini taja mahitaji ulionayo ili Mungu aweze kukusaidia yatoke katika jina la Yesu. Tano, shetani siku za mwisho atayapiga maombi yetu, atayapiga na kuyapinga maombi yetu, ila hatafanikiwa, hatafanikiwa. Utasoma Timotheo wa kwanza 4:1. Wengi wetu wanaweza kushindwa kudumu katika maombi katika hizi siku hizo, lakini sisi tusonge mbele tu, tuwe na msimamo. Sisi tuwe na msimamo katika maombi. Wewe uwe na msimamo, mimi niwe na msimamo, wote tuwe na msimamo, kila mtu awe na msimamo kwenye maombi. Tuombee mambo yetu. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, kila kitu kinawezekana. Hakuna lisilowezekana. Maombi yako, maombi yetu, maombi yao, maombi yako hata wewe mwenyewe, hata kama hujui kuongea, ombea kwa kilugha chako, Mungu atakusaidia na kukubariki.